Najua Wakenya, mimi najua Wakenya, na zaidi sana wenzetu hapa, nyinyi wa Kikuyu na watu wa upande wa mlima, nyinyi ni watu ambao hamutaki, mnajitegemea, mnajipigania, mnajipigania nyinyi wenyewe. Ndio sababu mimi nasema hii mambo mnaambiwa ati empowerment. Empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1,000. Hiyo unapewa, I mean, itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wale ambao wameiba wanawaletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Kitu mimi najua ni kwamba Wakenya kitu wanataka serikali ifanye upande yake, iwawache wajipiganie, na tutaendelea vizuri sana. Kwa hivyo tunataka, mimi nikasema nisimame nifanye mambo matatu vile Mheshimiwa Neta amesema, mambo matatu. Reset the constitution. Hiyo ni kusema turudi kwa katiba yetu. Hatuna haja ya kutengeneza katiba ingine. Hatuna haja ya kutengeneza ati sheria. Kenya iko na sheria timamu, ila ambao haifanyiki ni kuitekeleza. Ila ambayo haifanyiki ni kuitekeleza. Tunataka kureset, yaani kurudi pahali katiba inataka tuwe. Kurudi huko ni kufanya kusema nini? Kila mtu afuate sheria. Alafu kila mtu akifuata sheria, hautasikia mtu mkubwa, hautasikia ati huyu ni mkubwa. Ikifuatwa na kama ni sheria, kama ni polisi ambao wako kwa barabarani, kitu wanafanya kama umeendesha gari mbaya wanakupeleka kotini. Hiyo mambo inaendelea hivyo. Iko shule kama ngapi? Iko shule zinapewa ambao shule ambayo haziko. Shule ambayo haziko, lakini pesa inatoka kwa serikali inaenda kwao. Pesa inatoka kwa serikali inaenda kwao. Juzi niliona kwa runinga pesa ambayo imepeanwa kwa State House 12 billion shillings. Iko huyo jamaa alikuwa anazungumzia, na anazungumza vizuri sana. 12 billion shillings inaenda kwa State House mwaka moja. Na huyo kijana akapiga hesabu akasema ili hiyo pesa ikwishe, hiyo pesa mnatakikana kutumia milioni 32 kwa siku moja. 32 million. 12 billion is not a small amount of money, ni pesa nyingi sana. Mnasema ati Kenya ni, I mean, haina mali. Sasa vijana wetu hawaendi shule, hospitali zimesimama. Mnajua, mmeona pahali pesa inaenda. Shule ambao haziko, zile department zingine ya serikali inapewa pesa ambayo haihitaji, hiyo pesa inaporwa. Mkinikubalia Wakenya wenzangu, nitawalindia mali yenu. Nitawalindia mali yenu. Nitahakikisha wale ambao nitafanya na wao kazi, wale ministers na PSS na nini, anakuja hapa namwambia unahitaji pesa ngapi? Ati bilioni 10. Bilioni 10 unaenda kuifanyia nini? Analeta ile taratibu vile amepanga. Wale watu yangu wale wa uchumi waangalie waseme yenyewe hii ni sawasawa, na mwisho wa mwaka alete hesabu. Si mnaona vile I mean, Auditor General anaandika kila mara pesa imepotewa. Nitawachungia mali yenu ili Mambo ya hospitali, mambo ya shule, mambo ya barabara, mambo ya nini mlizungumzia hapa itaenda vizuri. Kitu serikali ambao haina, it doesn't care about its people. It cares about people from other countries. Hiyo mchele wanaleta imetoka mbinguni? Si imelimwa na nchi watu wetu wengine huko. Sasa serikali inatajirisha watu wa ng'ambo, na sisi hapa mchele niliona kwa gazeti na mama wamesema hapa michele yenu si inaharibikia masito. Hiyo ni serikali ambayo tunataka kuendelea nayo? Serikali ambayo inasema mkufe na hiyo mchele yenu, wacha tuendelee tulete mchele mwingine watu wakule. Na wacha niwaambie kitu moja. Kama tuna wale those keen young people na wale hata media mko hapa, nataka mfuate hii, muone ni nani analeta hiyo mchele, ni nani anaimport hiyo mchele kutoka nje, ndio muelewe kile kitu nilikuwa nawaambia. Serikali ambao tuko nayo ni ya kupora. Inafunga hapa, inawaambia nyinyi fungeni masito yenu, wacha tulete mchele kutoka nje. Ni nani analeta hiyo? Sio hawa wakulima wa Mwea, sio hawa wakulima wa Mwea. Hiyo ni mabwenyenye wanaleta ndio wauze wapate pesa yao, ambao wanafikiria ni ile pesa ambao wanapata. Tunaelewana? Mambo kama hayo hatuwezi kuendelea nayo. Wakenya ni wakulima. Mkinipatia nafasi wenzako, ni kuweka mikakati. Wakulima wa ng'ombe, unapata chakula ya ng'ombe, unapata dawa ya ng'ombe. Ukipeleka maziwa yako kama ni lita 1, 2, 3, 5, mwisho wa mwisho unapata nini? Unapata haki yako. Ile system ambayo tulikuwa nayo hata ile ya cooperative ambao kitu ingine ilikuwa mbovu ni wizi ambayo ilikuwa huko. Tuhakikisha hakuna wizi, watu wakulima wanapata haki yao. They get value for their products. Kitu ingine nataka kufanya kutokana na ukulima ni ile tunaita value addition. Ile value addition. Tukianza kama tukikuja pamoja kama wakulima wa maziwa tuseme kwa mfano, mnaweza hata kuprocess hiyo maziwa. Unaona? Muwe na cooperative yenu ambayo ina process hiyo maziwa ili badala ya kupata kama ni shilingi 100 ya lita umupate 150. Hiyo ndio mikakati serikali inatakikana kufanya. Mupate kama extension officers wamekuja hapa, kama ni mbolea ambao mnataka, mnapewa mbolea, amupewe mchanga. Tunaelewana? Mupewe mbolea, musipewe mchanga. Na mbolea hiyo ingine ambao mnauziwa ni ile wamepewa kama donation.
Ya kwanza amesema ya kwamba kampeni yetu na ile kampeni ya Mheshimiwa Maraga is to reset the country. Reset. Kurudisha nchi inaenda kombo kombo, to reset. Ana reset nini? Constitutionalism and rule of law. Ya kwanza kile ambayo tungependa afanye na ambayo tumemuuliza kama wale ambao tunamsaidia, ahakikishe ya kwamba kila mtu ametii katiba na amefuata sheria. Tukitii katiba na tukufuata sheria, Kenya itasuluhisha karibu theluthi moja ya shida zake zote. Nitakwambia ya kwanza. Ya kwanza itakuwa Article 25 ambayo ni rais wa wakati huo amesema shoot the leg.
Kipengele cha 25 cha katiba cha Kenya inasema ya kwamba kuna kitu inaitwa non-derogable rights. Huwezi ukafanya torture and degrading human treatment. Katiba imekataa. Tunasema ya kwamba mwenye ataingia pale tunataka tu atii katiba. Akitii katiba hakuna mtu atakuwa abducted. It's that simple. Hakuna kuwa na shida ya abduction kwa sababu katiba imekataa abduction. Ukiwa na wasiwasi, soma kipengele cha 25. The Constitution of Kenya says torture and degrading inhuman treatment is unconstitutional. Freedom of speech, right of trial. Nimeona watu sasa vijana wetu wanapelekwa Kahawa Law Courts kwa sababu huko ndio terrorism. As a small boy, I was told the myth of some boy who used to be laughing at people. He would be herding cows and saying, "Please come, the hyenas are eating me, the hyenas are eating me." So then he would be laughing at people. He'd be saying, "Look at how Emma is running. Look at how Justice Maraga is laughing. There's no hyena." Was there a myth like that in Kikuyu? Kulikuwa na story ya kwamba kuna vijana ambayo ilikuwa. I just want to say something. The Chinese say, be careful of what you ask, you might just get it. Let us not play with the law in a way that is not favorable to the people of Kenya.
So when I asked her, do you come straight? She told me, yeah, yes, come, please come. Now I can hear with you. Then she's like,
Sasa mimi nikisema UGM mnanionyesha mkono ya kushoto, eh? Left. UGM. Kwa garage nikula ile kuku ya kutumbukiza. Bado iko. Unaona hiyo garage na kuku, hiyo kuku imetumbukizwa. Vile Emma alisema tumekuja kwa kuwasikiza, kuongea siasa, si ndio? Mmetukaribisha mlima. Sasa vile mlialikwa hapa, mwenzangu Emma aliniambia ya kwamba ratiba itaendelea hivi, tutapatiana kiongozi mmoja mmoja kutoka kwa kila wodi aongee kidogo, sawa sawa. Kisha nitamwalika mgeni mkuu aongee kidogo. Baada ya hiyo tutampatia nafasi. Thank you very much. Wangapi wanatukaribisha mlima? Nionyeshe kwa mkono tafadhali. Hii wodi inaitwa nini? Kiangathie. Alafu tunampatia nafasi kwa saa moja muulize maswali ambayo atayajibu. Sawa sawa? Hiyo ni vizuri au kuna mahali kitu mbaya? Kwa sababu unajua kuna mikutano mingine ya kisiasa ukiambia watu wageni watafika saa 3, mgeni mwenyewe ndiye atafika saa.